Na wanawezesha kwa namna mbili. Ya kwanza ni kuwasaidia yaani uwezeshaji wa kijeshi kuanzia silaha, sijui mafunzo, mbinu na kadhalika.
Sawa. Kila kitu, mbinu.
Sawa eh? Na sio tu hivyo, naambiwa kati ya askari 3,000 mpaka 4,000 wa M23 ni askari wa Rwanda.
M23 ni Watusi.
Au askari wa Rwanda. Kwa hiyo ina maana kwamba huu ni uwezeshaji mkubwa sana, sababu wewe unaweza ukadhani kwamba unapigana na muasi, lakini kumbe unapigana na
Mm.
Na jeshi
Jeshi kamili.
jeshi kama jeshi.
kamili.
Mm.
Askari 3,000 mpaka 4,000 sio wachache.
Sio mchezo wewe, ni watu.
Na kama wako trained, unaweza kukuta labda kuna makomando 500 hapo. Vita haiwezi kuwa ndogo.
Vita haiwezi kuwa ndogo.
Mm.
Haiwezi kuwa ndogo.
Haiwezi kuwa ndogo. Unaona? Kwa hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, inasadikiwa kwamba wale jamaa zile rasilimali, yale madini yale. Na hasa yale madini yale yanayohitajika sasa hivi, sijui coltan nini, tungsten, hiyo.
Kwa ajili ya kutengenezea simu, sijui.
Naambiwa wanauza kupitia Rwanda. Yaani wanayauza kupitia Rwanda ili wapate.
Kupitia Rwanda hii.
Kwa hiyo ina maana wale wanasaidia kufanya biashara ili wapate rasilimali zaidi. Sio unaona? Sasa na hiyo kimsingi inawapa power, inawapa nguvu zaidi ya kuendelea kupambana.
Da!
Unaona?
Mm.
Watu wabaya duniani,
Yeah.
Mm.
watu wabaya.
Kwa hiyo hiyo ndo naam.
Kwa hiyo ina maana mimi swali langu linakuja dokta hapa.
Naam.
Hawa M23 hawa wanajeshi walikuwepo humu ndani, achana na raia.
Naam.
Ni Watusi ama ni wamechangana na Wahutu? Au inavyosemekana ni Watusi tu.
Okay, sasa kwa sababu
Kwa sababu kiasili ni kama walikuwepo pale.
ndio. Ukabila upo waziwazi kule, especially katika haya makundi haya mawili ya Interahamwe na Banyamulenge.
Mungu ametusaidia Watanzania.
Banyamulenge kwa asili ni Watusi.
Ni Watusi, Banyamulenge ni Watusi.
Na Interahamwe kwa asili ni wale nani?
Ni Wahutu.
Ni wale Wahutu. Kwa hiyo ina maana huwezi kukuta mtu ambaye labda pengine ni wa kabila lile yupo anapigana kule.
Ndio.
Ingawaje unaweza kukuta kuna Wakongo wameingia ingia hapo kati. Makabila mengine madogo madogo ya Wakongo yatakuwa yapo hapo ndani.
Yapo hapo ndani, hapo hapo ndani.
Kwa sababu watu si wana maslahi.
Hapo ndani.
Kwa mfano ukiwa kama hauna kwa kwenda na unaona kwamba kuna fursa pale, unaenda tu kwa ajili ya kulinda maslahi yako binafsi. Kwa hiyo kama hawa hawezi kukosekana. Mamuluki hawezi kukosekana.
Mamluki hawezi kukosekana, hawezi kukosekana.
La.
Tukiangalia juzi, siku chache zilizopita, kwa kuna mkutano ulifanyika ambapo ulifanyika hapa Tanzania, kusudi ukiwa ni kutafuta suluhu ya mgogoro unaoendelea kule DRC Congo.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Naam.
Na katika makubaliano yale walikuwepo Rais wa Rwanda alikuwepo,
Naam.
nchi za Afrika Mashariki na Kati, Kusini, hasa walikuwa kwa sababu ni ya SADC na Umoja wa Afrika Mashariki chini ya mwenyekiti wa Afrika Mashariki Ruto.
Mm. Naam.
Ukiangalia dokta, kulikuwa kuna mtu anaweza kumnyoshea mtu kidole.
Mm.
Yaani tukija kwenye Kiafrika, kama sisi ni familia moja na tukaja kugundua bwana Dokta Mbunda kiukweli ndio unayezingua katika familia.
Mm. Mm.
Pengine kaka mkubwa anasema jamani, tusiseme watoto mnauza mashamba.
Mm.
Watoto hatuuzi mashamba.
Mm.
Anauza mashamba ni Jimmy.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Jimmy ndio anauza mashamba.
Mm.
Mashamba ni ya urithi tuliachiwa.
Mm.
Hatuwezi kukaa kwenye hichi kikao tunazungumza jamani vijana msiuze mashamba, wakati anayeuza tunamjua.
Mm.
Tunazunguka zunguka. Ukiangalia kwenye tulipo sasa hivi katika dhana pengine tukiondoa perspective ya kidiplomasia, kuna mtu anaweza kumnyoshea kidole labda rais wa Uganda, rais wa Rwanda, rais wa Kongo kwamba hapa tunazunguka tunataka kuongelea hapa.
Mm. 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 Ndio, ndio. Eh. Mm. Mm.
Wewe bwana Kagame, wewe ndo mkorofi wewe.
Mm. Ndio, ndio.
Yaani kwa sababu tumeona kulikuwa kuna kurushana maneno baina ya Rais Ramaphosa Afrika Kusini, tukaona kuna rais wa Kagame akajibu, kuna hizo sintofahamu.
Eh. Ndio, ndio. Ndio. Mm.
Sasa nani anaweza kumwambia jamani, nadhani tusizunguke sana huu mgogoro Tanzania? Yeye yuko kimya, wala tuseme anapiga au yeye analinda tu amani.
Ndio. Naam, naam.
Lakini kuna watu ambao tunaona kabisa wana direct interest. Angola wana direct interest, Uganda wana direct interest, Rwanda wana direct interest, Burundi pia.
Mhm. Naam, naam. Mm.
Anaye chokochoko ni nani hapa? Tunaweza kumtaja kabisa tukampata hapa.
Alafu hilo swali ni gumu sana. Wakati tunaongea, yani nikapata picha jinsi ambavyo marais walikuja wote wakakutana pale Ikulu, alafu wakakaa.
Mm.
Sasa mimi najiuliza, yani katika wale kuna mtu amesema wewe hapo, yani wewe.
Inawezekana kawa cha ndani alikuwepo kwa.
Kwanza nakumbuka baada ya kumaliza ufunguzi wakawaondoa wasiohusika ikiwemo media, alafu wakakaa wenyewe waongee.
Wenyewe
Sasa of course hatuwezi kupata kila kitu alichokiongea, sawa.
Of course, yeah.
Lakini mimi nikukumbushe tu, ilikuwa mwaka 2013. Kwa sababu 2013 Ni kwamba wale M23 walikuwa tayari wameshaibuka
Baada ya 12 kwa registered kabisa.
na wanapiga kweli kweli. Sawa. Sasa kwenye mkutano mmoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais Kikwete kipindi hicho ndo rais wa awamu ya 4, akasema kwamba kwa ajili ya maslahi mapana ya Kongo na nchi ya maslahi nani ya nchi za maziwa makuu,
Yes.
Ndio.
akamshauri Kagame aongee na wale waasi ambao ni wale Wahutu wale Interahamwe wale, sawa eh?
Wahutu, Mtaramu Wahutu. Alafu yeye rais ni Mtusi.
Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, sawa eh?
Awe. Ehe.
For the Liberation of Rwanda, akae aongee nao. Naambiwa katika mkutano ule Museveni aliunga mkono. Sema yes, haya mambo saa nyingine hamna haja ya kudrag sana.
Around the bush.
Kwa sababu labda mimi niseme tu kwamba sikuzungumzia kwa sababu labda maneno yake kuwa muhimu sana, lakini kulikuwa na kikundi cha waasi ambao walijiorganize kule kwa ajili ya kwenda ku stabilize, yani ku destabilize Burundi, na chenyewe kilikuwepo.
Burundi tena.
Burundi ndio kilikuwepo.
Okay.
Sawa? Kilikuwepo kule.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kulikuwa na kikundi cha waasi Kongo kwa ajili ya Burundi, kwa ajili ya Uganda, kwa ajili ya Rwanda, kwa ajili ya Angola.
Kwa ajili ya Angola.
Sawa?
Ah, see.
Sasa mwaka 2001 Museveni akaona hapana, of course alishakaa sana madarakani. Akaamua kutoa msamaha kwa waasi ambao walikuwa wanadhani wanataka kurudi na wanataka kuendelea kuijenga Uganda, warudi Uganda.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na mchakato huo.
Sawa. Mchakato huo.
Kwa hiyo ndo maana Museveni akapata ule uhalali wa ile moral authority ya kusema kweli hamna haja ya kudrag sana na watu, kama mnaweza kuongea mnaweza kukaa.
Mimi bado nishaongea nao.
Mimi nishaongea nao.
Ashawasamehe, ingawaje kuna bado wachache chache wapo kule wale ambao waligoma kurudi Rwanda, lakini naambiwa asilimia kubwa wamerudi Uganda, sawa eh?
Ndio. Ndio. Uganda.
Na Burundi ukawa na mchakato kama huo mwaka 2010, uchaguzi wa 2010 utakumbuka wale akina Palipehutu nani, unaona? Walirudi kule wakaanzisha chama cha siasa, na kwa hiyo ukawa na integration moja ya aina fulani ambayo ilifanyika. Kwa hiyo ina maana kilichokuwa kinaongelewa ni kwamba hata Rwanda hajaribu kufanya hilo kwa sababu tayari muda ushapita. Miaka mingapi tangu 94 mpaka 2013, ilikuwa 2013, miaka
Mpaka leo.
Almost miaka 19.
mingapi? Miaka mingi hiyo, sawa eh? Kwamba unaweza kukuta hata wale ambao walishiriki moja kwa moja wengine wamekufa nini,
Washakufa.
Umeshakufa nini na nini hivyo.
unaona eh? Na kule kuna kizazi kipya. Yaani mnaweza tu mkaamua kwamba bwana, kweli walichofanya ni kibaya sana.
Intentionally.
Kibaya sana, lakini tunaweza tuka forge a way forward. Bana, Mzee Kagame hakujibu
Moto kawaka.
Hakujibu.
pale. Lakini baada ya muda fulani hivi akaja kwenye media.
Ehe.
Alipiga piga za uso kweli kweli.
Eh? Pamoja na Kikwete kuongea kumweka sawa nini?
Akasema piga za uso, akasema there are some people wanaosema kwamba tuende tukae tuongee na watu walioendesha mauaji ya kimbari kule Rwanda, sawa?
Mapigano ya kimbali, ya kimbali.
Akasema maneno mengi sana.
Du?
Aidha hawajui, yani kwa mfano labda pengine Wanyarwanda wameumia kiasi gani. Of course ni kile kitu amekiweka sana hapo moyoni, sawa? Kwa hiyo kuna ujinga labda upo unaendelea au kuna itikadi.
Okay.
Yani alisema maneno mengi sana makali makali.
Mimi
Nakumbuka mpaka Rais Kikwete alijibu.
Alijibu.
Alikaa.
Alijibu.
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 Katika speech zake za mwisho wa mwezi.
Alijibu.
Alijibu kabisa. Akasema bwana, mimi niliongea hivi kwa sababu ya kujaribu kutafuta amani. Na akasema kabisa Museveni aliunga mkono na kadhalika. Lakini sasa na viongozi wengi wa Rwanda of course walizungumza, ikiwemo rais mwenyewe. Wamechukulia personal na nini. Kwa hiyo kulikuwa na sitomfahamu kati ya nani ya. Sasa labda nikwambie tu. Sasa juzi kilichotokea hapa nani, baada ya Ramaphosa kutweet mambo ambayo yanaituhumu moja kwa moja Rwanda, Kagame akakaa kimya, akapiga. Kwa hiyo of course kwanza yuko very defensive. Kwa maana kujilinda na maslahi yake,
Mlango umefungwa sana.
Na maslahi yake ya.
yuko very defensive, na hiyo ni kitu ambacho unakitegemea. Kama alifanya 2013, kwa nini asifanye leo?
Kasina sifanye leo.
Kwa hiyo lazima afanye. Na ndio maana nachosema katika muktadha kama huo, naamini kabisa labda ilikuwa ngumu sana hata Hata ukiangalia ile communique, nadhani ilikuwa ngumu sana kunyoshiana kidole kwamba bwana hii kitu unaweza kusema hii kitu, unaona?
Kwamba wewe hivyo hivyo.
Yeah.
Mimi nadhani labda Sam pamoja na Dr. na Anet, mimi nadhani kinacholeta shida hapa sio urais. Kinacholeta shida ni ukabila. Kwa sababu inaonekana Wahutu waliwaua yale mauaji ya kimbali ya kule Rwanda, Wahutu sawa, waliwaua sana Watusi.
Of course watu 800,000.
Sawa, unajua hapa sasa ndio kwenye ile issue ya doctor.
Hapa issue ni ukabila, Sam.
Inawezekana walioua washakufa. Unaelewa hapo?
Yeah.
Sasa kizazi chao.
Itasaidia nini? Yaani mpaka lini? Unajua kuna wakati nadhani pia kama Waafrika tuelevuke.
Okay, na swali
Unajua ni kama ugomvi wa wanandoa, ulimkamata amechiti miaka 8 iliyopita, unaambia si alichiti kipindi kile, anaweza akachiti tena kesho.
Eti.
Kwa sababu alishachiti. Banangu ni kwamba ifike time kama Waafrika, regardless na mgawanyo wa makabila tuliokuwa nao na interest tulizokuwa nazo na woga wakati mwingine tuliokuwa nao, nadhani tukae tukubaliane katika kuendesha nchi.
Yeah.
Hata kama kuna kabila, kuna tofauti wa makabila, lakini hakuna uhalali wa kabila moja kutawala kabila lingine. Yaani haupo huo uhalali. Wote sisi ni wazaliwa hapa. Hata kama kweli babangu mimi alimchinja babako, lakini haikupi huo uhalali wa kuendelea kunyanyasa mimi kwa kosa la babangu. Wakae wazungumze, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana tukatoka kwenye swala la usalama wa nchi tukawa tunapigana vita vya ki indirect, kwamba wewe usiwe na amani. Unajua tumeona hata wakati wa demonstration in Kenya ya Generation Z, watu wanaandamana kwa watu wanachukua TV, unaelewa? Yaani kwa
Yeah, sahihi kabisa.
Sahihi.
watu wanaandamana kwa mtu anaingia bungeni anaenda kuchukua, yaani kunaendelea kwa mtu anachukua gari, yaani kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanafurahia pakiwa panaamshwa.
Hivyo.
Kila siku panaumana, kuna tani na tani zinasafirishwa zinapelekwa kwa ajili ya kwenda kuuzwa. Sitashangaa, unajua ukisoma kwenye takwimu nchi ambazo zina gold kubwa, yani zina wingi wa akiba ya gold, China, Russia, Australia hizo, lakini kuna hamna machimbo kule, unaelewa hapo.
Ndio. Okay.
Tusije tukashangaa supplier mkubwa wa gold hapa Afrika Mashariki na Kati akawa chimbi gold.
Naam, hilo rasilimali nalo ni muhimu sana kwa sababu lipo katika muktadha wa maslahi. Unajua kuna ripoti ambayo ilitolewa na Umoja wa Mataifa mwaka 2001 na nadhani ripoti kama ile ilirudiwa miaka miwili baadaye, inajaribu kuonyesha jinsi ambavyo hizi nchi majirani zimekuwa zikipora rasilimali za Kongo, sawa eh? Na zitamka wazi kwamba Uganda na Rwanda walikuwa waporaji wakubwa.
Wanapora.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa, sio maneno yangu mimi, sawa eh? Na labda tuweke tu kwenye muktadha vile vile kwamba utajiri wa
Sawa.
Kongo unakadiriwa kuwa kama dola za Kimarekani trilioni 24. Yaani rasilimali hizo madini na nini.
Dola trilioni.
Kwa hiyo ina maana katika, kwa sababu kuna dunia ni Marekani na nchi gani inafuata dokta? Na nani?
Marekani na utajiri wake ni yani kwa GDP,
Si ina maana Kongo itakuwa ya tatu sasa.
Kwa GDP.
GDP Marekani ina dola za Kimarekani trilioni 25.
Sawa.
Alafu inayofuatia ni China ina utajiri wa dola za Kimarekani trilioni 17.9. Sawa eh?
Okay.
Alafu toka pale kuna gap kubwa sana inakuja Japan,
Kwa nchi ya tatu.
Okay.
dola za Kimarekani trilioni 4 na ushee kidogo.
Gap ya trilioni 13.
Hebu fikiria hapo. Lakini Kongo utajiri wake tu wa madini ni trilioni 24 dola za Kimarekani, trilioni 24.
Hapo hujajumlisha vitu vingine.
Hapo hajajumuisha vitu vingine.
Of course ya vitu vingine vilikuwa vimeachwa acha pale.
Kwa ina maana imezidi hata Japani.
Kwa sababu ukiweka ardhi na nini, Kongo ina ardhi kubwa yenye
Ardhi kubwa,
Kubwa,
rutuba na nini, ina maana
misitu
misitu
wangekuwa wanazalisha nani, ungeona kabisa kwamba yani ninachosema ule ni utajiri ghafi ambao kimsingi upo ardhini, sawa.
haujachakatwa.
Ina maana kama labda pengine ukikumbuka hotuba ya Patrice Lumumba, waziri mkuu wa kwanza wa Kongo, kwamba sasa tunataka tu exploit rasilimali zetu sisi wenyewe na tuzitumie kwa ajili ya maslahi ya Wakongo, sawa eh?
haujachakatwa.
Kama kusingekuwa na usaliti, Lumumba angeendelea pale several years wafanye hivyo, Kongo isingekuwa maskini kama ilivyokuwa sasa hivi, kwa sababu sasa hizi hata shughuli za kiuchumi huwezi kufanya Kongo.
Kama ilivyokuwa sasa hivi.
Unafanyeje? Na yaani unaweza ukalima leo usivune.
Vita kila
Yeah, it's true.
Unaona? Kwa sababu ya hali yenyewe ilivyokuwa tete.
Mimi swali langu bado litarudi kwa Kagame.
Naam.
Kwa nini kwa Kagame? Kwa sababu kama kwenye hili jeshi tunaamini hili la M23 Sam, kama kuna Wahutu na Watusi kama wapo. Alafu Kagame ataki maridhiano na kukubali kwamba bana viishe basi hawa warudi. Inaonekana kama Kagame anaogopa kwamba katika hili kundi tukifanya maridhiano wakarudi huku watamsaliti Watusi.
Ya, kwa sababu kwanza kuna kitu kimoja kwamba
Ndio maana kwamba labda hataki
wale M23, kuna wale ambao ni asili yao ni wa Kongo, lakini wengine wanaosadikiwa kuwa ni asili yao
ni
Rwanda
ni wa Rwanda.
Rwanda.
Kwa hiyo ina maana sidhani kama labda watataka kubaki Kongo, wanaweza wakataka kubaki kurudi Rwanda.
Kubaka Rwanda.
Kwa hiyo tayari nayo ni shida. Sawa? Tayari ni shida wewe. Lakini kama tulivyosema, serikali ya Kongo ikaamua kukubaliana na wale waasi wa Banyamulenge M23 walikuwa sehemu ya serikali, si ndio?
Ndio.
Wakimalizana wao kwa wao, bado kuna headache moja ipo hapo.
Wapi natoka?
Si wale Wahutu au umewasahau?
ambao wanadai
Ambao wanadai
Hey, unaona?
kutambulika.
Na ndo maana watu wanalazimisha kwamba bora waongee nao, wakimalizana wale hivi, inawezekana mgogoro utakuwa hauna nguvu sasa.
kutambulika pale Kongo. Waongee na nani sasa?
Sina Rwanda.
Yaani Kagame aongee na hawa
Na wale Wahutu ambao waliendesha yale mauaji ya kimbari, wanao watuhumiwa kwamba waliendesha mauaji ya kimbari.
ambao
Okay, katika conflict resolutions hapa tukirudi kama mwalimu,
Yeah. Naam. Naam.
participants, ni kwa maelezo yako nikinukuu, kuna wale Mulenge,
Ndio. Banyamulenge.
Banyamulenge.
tuseme kuna wale wa Rwanda wenye asili ya Congo
Ndio.
ambao kutokana na mipaka ya Berlin Conference wakajikuta ni wa
Ndio. Ni wa Kongo.
Ni wa Kongo.
Congo, lakini asili yao
Ndio, sawa sawa.
Ni Rwanda.
Ni Rwanda.
vitovu viko upande wa pili pengine vya babu na mjomba na shangazi,
Ndio. Ndio.
Okay.
ambao wao hawa kwa mujibu wa tangu Sese Seko Mobutu, serikali haiwatambui kama ni wa Kongo.
Sawa sawa, yeah.
Du.
Kwa hiyo hawa wenyewe wanapambania maslahi yao ya kutambulika,
Sawa sawa. Ya kutambulika.
Kama ni wa Kongo.
kwa sababu wakija Rwanda hawana asili, hawana nyumba, na pengine tusikukute yenye asili yao.
Sawa sawa. Ndio. Yeah. Sahi kabisa.
Hilo kundi la kwanza ambalo lina fight for their freedom in Congo.
Yeah. Sawa sawa.
Kundi la pili ni lile la Wahutu wengi waliotoka Congo, waliotoka Rwanda
Ndio.
Rwanda kuja Kongo.
Rwanda.
wakaenda kujihifadhi Congo,
Ndio.
Kongo.
Sawa sawa. Sahi.
wakafika kule Congo, ambao hawa kimsingi wanayo maslahi mapana ya kutaka kurejea Rwanda, lakini wakiwa na intention kubwa mbili: aidha tuchanganyike, panga pangua na sisi tumo, ama tuingie by force, ambapo hawa kama wakiongea na Kagame wakaridhiana, kuna uwezekano hawa wakarejea, lakini wale wenye asili wale
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Wakabaki
wakaendelea kubaki.
Ndio.
Hawa wanafanyaje sasa, ambao wale wenye asili pale waongee sasa na serikali ya Kongo, wakubaliane kwamba tuwatambue kama sisi tunatambua kuna Wamasai wa huku na kuna Wamasai wa kule, kuna kina Onyango wa kule, kuna Onyango kina
ya Kongo. Kuna Omera wa kule na wa huku.
Odhiambo wa huku na kule, Wajaluo hapo Tanzania na kule wapo, kuna Wamakonde wa Msumbiji na Tanzania, na wenyewe pia wafike mahali sasa tunatambua, kwa sababu ni kweli hata mimi mjomba wangu nikimtafuta yuko Malawi.
Na Kenya wapo.
Ndio.
Wafanye nini wale wenye asili ya pale? Tunatatua vipi?
Sasa anyway, kuna watu ambao kwanza tumesema makundi ya waasi yapo zaidi ya 100.
Ndio
Ina maana ukichukua haya makundi yanayotajwa sana haya, lakini kuna makundi ya watu wengine ambao ni wana asili ya pale na wenyewe wanapigana kwa ajili ya kulinda uhuru na wanaita integrity, political integrity
ya Kongo.
Ya Kongo.
and sovereignty of the DRC. Yapo haya makundi. Hayo ni ya wenyeji kabisa wa pale.
Pale.
Sasa hao kama nilivyosema, saa nyingine unaweza kukuta ni njaa njaa na nini, unaweza kukuta wengine wameingia kwenye kundi la waasi hao. Kwa hiyo ina maana makundi ya waasi yapo, kuna yale waasi wa ndani na waasi wa nje.
Wa nje.
Wa nje.
Yaani waasi wa nje kwa maana ambao wanajihifadhi tu kule, lakini yaani shughuli zao zote, intention yake yote ni kule wanakotoka, aidha Uganda au Rwanda au Burundi.
Interest yao sio wanakotoka au Rwanda. Okay. Burundi
Sawa Kwa hiyo ndo ipo katika nani hiyo. Na saa nyingine haya makundi yanakuja yana crash. Lakini labda sasa kitu swala la maslahi ya kirasilimali ni kama vile limechochea tena, sawa?
Mm.
Mimi kwa mfano ukiniambia tangu 94 mpaka leo miaka mingapi? Zaidi ya 30,
30.
Mm.
sawa? Mimi unaamini kabisa wale waasi wale wa nani, wale wa Hutu, kwa sababu wanaishi sehemu yenye ukwasi, yani ana sehemu yenye rasilimali kubwa.
Wautu Mm.
Siamini kabisa kama kweli wana maslahi tena ya kurudi Rwanda. Wakafanya nini?
Wakafanya nini? Na kwa sababu hawana ndugu, hawana nini huko.
Wakafanya nini? Yani yale rasilimali zile ndio saizi wanazitolea.
Kwa maslahi, kwa mali iliyoko pale.
Inawezekana kitu kingine saizi, inawezekana lengo la tatu limeongezeka kwamba kuhakikisha kwamba mgogoro unaendelea ili waendelee kupora rasilimali
Kubaki.
Kuchimba
na kusurvive katika maeneo yale, sawa?
Nana yale.
Kwa hiyo unaweza kukuta saa nyingine kutokana tu na asili yenyewe ya maslahi, kuna watu hawataki mgogoro uendelee. Of course kuna ripoti nyingi, kuna ripoti nyingi zimetoka vile vile za baadhi ya watafiti ambao wanadhani kwamba unaweza kukuta hata makampuni ya kimataifa ambayo hayataki ule mgogoro uishe kwa sababu yananufaika na rasilimali zile, sawa?
na rasilimali ambayo iko pale kwenye nchi.
Hivi karibuni kulikuwa na serikali ya DRC ili file petition, ilifungua kesi dhidi ya makampuni ya nani, kampuni ya Apple unaona wanawatuhumu kwamba wanapora rasilimali kule indirect, sawa?
Ni watu ambao wana kutoka kwao. Mm. Mm.
Na nilijaribu kusoma, kuna ripoti fulani hivi ya Al Jazeera, Jazeera International inaorodhesha makampuni mengi haya ya simu haya, sijui Motorola, Samsung na nini, nayo yanahusishwa na uporaji wa hizo rasilimali.
Mm. Ndio. Yanahusishwa kule Kongo.
Kwa hiyo tu ikuonyeshe ni kwa kiasi gani. Na kwa mfano kwa saizi wanasema China kwa mfano, China inamiliki asilimia karibu kama, yani zaidi ya asilimia 50 ya migodi muhimu ya rasilimali kule nani.
Mm-hmm. Kongo.
Na inasadikiwa kwamba China ndo ambaye inampa support ya serikali ya Kongo katika hii vita, sawa? Kwa hiyo serikali ya Kongo kama ikiweza kujitutumua kupigana vita ni kwa sababu China wametoa support.
China ina support
Na China analinda maslahi yake ya rasilimali zile anazochimba, sawa?
ya pale, ya rasilimali inayoichuma kutoka pale. Sisi wa Afrika tunarogwa na tamaa. Tukubaliane hivyo sana. Sisi tamaa itakuja kutupeleka pabaya. Kwa sababu gani? Kama kweli China inaisaidia Kongo kwa maslahi mapana ya kile wanachokipata kwenda kwao, kwa nini sisi Kongo tuseme nyinyi China nendeni? Sisi hivi tunataka kuwauzia.
Na hatujafika huko sisi.
Ah, tamaa bwana.
Hatujafika huko.
Sisi wa Dokta, twende mbele.
Damu.
Sisi tuna njaa wa Afrika na njaa ndio inatuua sisi wa Afrika.
Of course njaa ni mbaya sana.
Unajua ukiniambia hivyo inanirudisha nyuma. Mungu amlaze pema mahali pema peponi Rais Magufuli alivyosema sisi wa Afrika, akuzungumza Tanzania, sema Waafrika wote tuna mali nyingi, lakini kuna kanyuzi fulani, yani kuna watu wachache ambao wako kwenye mrija fulani hawakubali ule mrija kuukata kwa maslahi mapana ya Waafrika wote, kwamba naangalia kizazi changu mimi dokta, we nikaangalia cha Samsasari.
Na anasema unajua, kwa sababu sisi pia tunaongea sasa hatujawahi kuonja ule mrija. Ukiuonja na ule mrija unageuka kuwa kama wao.
Haiwezekani.
Of course Tanzania imejizuia sana.
Kwa sababu kuna nchi kama ambavyo unaona ukiangalia watu mfano serikali ilikuwa imeingia iliyomtoa Mobutu Sese Seko ilikuwa ni serikali ya upinzani ambayo ilikuwa inaaminika ya Kabila Senior
Ndio.
Senior.
Mm.
kwamba ingeleta mabadiliko makubwa ingeleta, lakini ilipofika watu pia wakakatalia.
Yeah.
Unaelewa hapo? Juni amekuja kutolewa na chama cha upinzani. Unaelewa hapo?
Mtoto.
Ametolewa naye mtoto alitolewa madarakani.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa hapo? Na chama cha upinzani.
Mm.
Na watu walishangaa kabisa kwamba alisaini matokeo kwamba bwana mimi nakubali ni kura za uso.
Nakubali.
Burundi walikuwa wanaamini kabisa watakaoingia wataleta amani.
Mm.
Kenya jirani hapo. Ruto waliamini kabisa Ruto ameingia hajakaa sawa. Mpaka makamu wa rais katoka, naibu rais.
Shubamiti.
Ndio.
Kwa hiyo kuna pengine sisi matarajio ya Waafrika yako juu sana. Na tunatamani vitu vitokee leo bila kushiriki kwenye mnyororo wa kubadilisha hayo tunategemea yatokee kesho.
Mm.
Wakati mwingine ni rahisi kuyaongea ukiwa huku nje. Lakini ukienda pale ukifuatisha hii speaker inayoulia hapa imechomekewa kebo yake wapi?
Unaifuatilia.
Dokta, unamuelewa?
Unagundua Mixer yuko kwenye ubalozi.
Unafuatilia waya umeenda wapi? Mixer iko nini?
Ubalozi.
Kwenye balozi.
Kuna wakati katika Afrika ni ngumu, hususan nchi zenye rasilimali.
Yeah, of course.
Tumeona pia kama ulivyosema, tumeona Libya.
Ndio.
Libya tu walikuwa wanaamini akitoka bwana Gaddafi wataishi peponi.
Wataishi peponi.
Kumbe walikuwa peponi. Unaona, kuelewa peponi
Kuelewa peponi wapi?
Kuna fananaje?
Kuna fananaje?
Baada ya rais kutoka tu.
Sasa hivi.
Sasa hivi wanamkumbuka tena Gaddafi. Kwa hiyo kuna ukiangalia nchi kama Iraq enzi za Saddam Hussein. It was the same. Waliamini Saddam Hussein ni mtu hatari sana. Wakamsulubu baba watu, lakini sasa angalia Iraq ya sasa sio Iraq ile. Pengine ukiongelea Ghuba ya Uajemi, ukiongelea Iraq, unaangalia moja kati ya watu walikuwa na supply mafuta wakubwa sana duniani, lakini wako wapi sasa hivi?
Iliyokuwepo. Duniani.
Yaani tuna rasilimali lakini hazitusaidii. Na kama Tanzania tunajitahidi, lakini nenda nchi jirani tu hapo uone rasilimali ziko nazo pengine wao ni chache. Lakini wanapambana nazo, wanatoana roho Usiku na mchana.
Usiku na mchana. Dokta, unadhani ipo siku Kongo itatulia? Yaani tutasahau vita na Kagame atakubali na Uganda itakubali? Kwa mtazamo wako.
Sasa hapo umeniuliza swala la labda pengine way forward, yani tutumie mbinu gani ili kuifanya Kongo itulie. Katika
Yaani sasa ndio tumekutuma dokta sasa uende Kongo.
Ukiangalia katika kinachoendelea sasa, of course kinachoendelea sasa kinaweza kituamshe na mimi naweza kusema yani nimependa attitude ya Tshisekedi. Of course aliahidi kwenye nani kwenye uchaguzi.
Tshisekedi.
Anataka kuleta kuhakikisha anamaliza migogoro ya Kongo, Na unamuona kabisa ni mtu ambaye yuko serious.
Ya Kongo.
Yaani haoni shida kukunyoshea kidole. Sawa eh? Tofauti na Kagame Junior ambaye diplomasia sana, tukae tuongee na nini. Na hii Tshisekedi na saa nyingine anaweza hata akununie kwamba bana, mimi naona wewe unanizingua. Sawa eh?
Niache kama nilivyo.
Kwa hiyo ile ni attitude nzuri kwa sababu inaleta pressure kwa wahusika.
Okay.
Kwa sababu ni mpaka wahusika waanze kubadili mbinu zao. Sawa eh? Na labda pengine wakubali kufikia kukaa kwenye meza moja na kuongea, ndipo tunaweza kupata suluhisho pale. Sawa eh? Wataalamu wa migogoro, utatuzi wa migogoro wanasema kwa mfano mkitaka kuongea na kumaliza mgogoro ni lazima mfikie kwenye point inaitwa the hurting stalemate, eh? Yani point ya kitovu cha uchovu. Yani kwenye point, yani kama vile hivi, unapanda juu unafika sehemu huwezi tena kuendelea kupanda. Yani unakuwa umechoshwa na mgogoro. Sasa kuchoshwa na mgogoro hakuji tu kama wewe unaendelea kuneemeka na mgogoro. Inatakiwa upate fatigue kabisa, yani ifikie kipindi useme kwamba yani kuendelea na mgogoro huu naumia zaidi kuliko ninavyo nani.
Mimi naumia zaidi. Yeah.
Na kufikia pale ni lazima kuwe na kashikashi nyingi. Kwa hiyo kwa mfano saa hizi tunavyoona hivi, anaamka Ramaphosa ananyosha kidole, anaamka Tshisekedi mwenyewe ananyosha hivi. Nimesikia kwa mfano Uingereza wametishia kwamba Rwanda wanatoa msaada kama dola za Kimarekani bilioni 1 kwa mwaka, ambayo ni pesa nyingi sana. Wametishia wanaweza wakaiondoa ile kwa ajili ya kumshinikiza Kagame asilete mbinu ambazo zina destabilize kule DRC.
Zina Nachochea kule DRC, yeah.
Marekani anaongea na nini. Sasa vitu kama vile ndo vinaweza vikamfanya mtu aone kwamba hapa bwana inawezekana hiki kitu hakiwezi kuwa sustainable in the long run.
Nirudi nyuma.
Kwa hiyo ukaamua kufanyeje? Ukaamua bwana tuingie kwenye makubaliano tuyamalize. Sawa. Sasa nje na hilo, nje na kufikia na kitu ambacho bado nakiona kama kiko mbali sana.
Hiyo point.
Hiyo point hiyo.
Hicho kitovu cha uchovu.
Cha uchovu.
Nakiona kama kiko mbali sana na naweza tusikifikie kwa urahisi. Kwa hiyo nilikuwa nadhani labda pengine namna ya pili ni kutumia mbinu ambazo zinaweza zikamfanya, maana hata wachambuzi wengi wamesema, una wachambuzi wanadhani kwamba kwa mfano kuweka vikosi vya kulinda amani kama walivyofanya UN kule, wamefanya sana vikosi MONUC sijui nini. Wanadhani kwamba havisaidii kwa sababu wananchi wanaendelea kuumia, watu wa kawaida wanaendelea kuumia, waasi wanaendelea kunufaika, wanapora madini na nini, wanafanya matukio wanavyotaka.
Kunufaika, wanapora madini na nini.
Na vikosi vipo pale. Kwa sababu vikosi vile vinaendeshwa na principles kama tatu. Ya kwanza ni neutrality. Yaani hutakiwi kunani kuingilia mgogoro.
Kuingilia.
Kuingilia.
Hamna kutumia nguvu unless it is for self defense. Yaani sawa?
Labda kujilinda.
Sawa, labda kujilinda.
Kujilinda tu, lakini sio kuanza kunani. Labda sasa vitu nani, kanuni kama hizo, na of course neutrality inamaanisha kwamba hata wale yani parties kwenye wahusika wale wakubali kwamba hichi kikosi kiwepo. Sawa?
Ah.
Kwamba kikubalike na wale vikundi mbalimbali bana, kikosi kiwepo.
Kiwepo.
Na kikiwepo pale ni kama nilivyosema, yani kinakuwa hakina faida kwa wananchi.
Kina meno.
Na wenyewe wanachoamini kwamba best option, msaidie mtu mwenye uhalali ashinde vita.
Hakina meno.
Kwa sababu hii nchi unajua hata nani, hata Marekani. Marekani ipo, Marekani tunayoiona leo, labda tungekuta vinchi vingi, sijui Mexico, California.
Mexico sijui nini, sijui nini.
Yani ilitakiwa saa hizi tuone hivyo.
Yeah.
Marekani, tusingeita Marekani.
Yeah.
Tungeita Mexico, California,
Texas.
Texas huko, Amerika Kusini.
Texas. Sawa? Lakini wale jamaa walitumia mtutu wa bunduki kuunganisha Marekani.
Du.
Ndio ikawa ile United States of America.
United States of America.
Italia hivyo hivyo. Walipigana vita vya nani? Vya muunganiko, inaitwa Wars of Unification. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba hata nchi kama Kongo inachohitaji ni hivyo. Saidia serikali ya Kongo ambayo ina uhalali, piga
Sawa.
Dhidi ya
waasi,
Piga waasi.
waasi.
piga maliza kabisa, alafu imarisha ulinzi.
Piga maliza kabisa hicho kizazi. Imarisha ulinzi.
Na tulivyofanya kwa nduli.
Ndio watu wanavyoamini.
Kwamba tulimtandika nduli Idi Amini, tukamchakaza, tukamuondoa na tukamuua, kwisha.
Kama kule. Ondoa, ya. Alafu simika serikali halali.
Simika serikali ya halali.
Nadhani Obote alirudi madarakani pale.
Arudi madarakani.
Ingawaje baadaye akaja akapinduliwa tena. Kwa hiyo kuna watu wanaamini hivyo. Sasa of course inategemeana na mazingira, lakini unaona kabisa kwamba labda option zote zinaweza kuwezekana. Sawa? Wakakaa wakajadiliana na wakafikia mwafaka, au ikishindikana basi sasa hiyo ya nani? Hiyo ya pili hiyo of course inaruhusiwa na Umoja wa Mataifa, haisisitizi sana, lakini inaruhusiwa kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa, the UN Charter. Inaruhusiwa, ndio chapter 7. Kwamba ukiona yani ile aggression ya zinaendelea, na hapa tunazungumzia labda nchi huru, Kongo ni nchi huru, lakini nchi zinaingilia na nini na nini, kwa hiyo nguvu inaweza ikatumika. Ila tu sasa ile wanaita political will.
Anyway.
Political will ni utashi wa
Utashi
Yes,
kisiasa.
siasa.
yes.
Sasa watu watumie ile mbinu, inaweza ikawa ngumu kidogo, na ndio changamoto yake ni hiyo.
Yes. Tukushukuru sana Dokta. Leo umetufafanulia vizuri sana. Ninaamini kwa mtu ambaye ametutazama, kwa yule ambaye ametufuatilia, umepata picha halisi ya kuelewa M23 ni kina nani. Naamini leo Aneta amewakilisha wadada wengi sana. Naona Aneta alikuwa amekaa kimya. Hutaki shida leo eh? Ukutaka shida kabisa. Nadhani picha umeipata sasa Aneta vizuri. Umeielewa jinsi ambavyo M23 ilikotokea. Samu, una la kumalizia baba?
Mimi hapana, nadhani mwito wetu kwa Afrika nzima, Afrika ni yetu na tuna nchi nyingine za kwenda. Na zamani ilikuwa ukiona mwenzako ananyolewa tulikuwa tunasema wewe tia maji.
Sawa.
Lakini siku hizi tumebadilisha kidogo.
Ukimwona mwenzako ananyolewa?
Wewe anza na scrub, kwa sababu unajua zamani walikuwa wanatumia nyembe za kawaida.
Chinga sana eh.
Sasa ukiweka maji na ile mashine ya umeme utapigwa shoti. Kwa hiyo ukiona mwenzako ananyolewa,
Unamuelewa daktari?
Namuelewa.
ukiona mwenzako ananyolewa anza kufanya scrub. Maana yake ni nini? Kutoa ule vitu vinavyotutatiza. Tunaona Kongo yenyewe wanaoteseka hasa ni wanawake pamoja na watoto.
Na watoto.
Na watoto na.
Na nielewa hapo. Na tumeshuhudia Rwanda wameshuhudia mauaji ya kimbari. Tumeona Uganda kina Kongo ilikuwa na vita wanachapana. Tumeshuhudia nchi zetu jirani ikiwa haziko katika hali ya amani kiasi hicho.
Kabisa.
Lakini sisi pia tuombe kama Watanzania, njia pekee tunasemaga ni ya mazungumzo. Mtapigana lakini mwisho wa siku mnarudi kwenye kuzungumza, ambako ndio ilikuwa njia mtakao mwanze nayo kuna kuendelea nayo.
Yeah.
Lakini nione kwa maana kwamba kila mmoja katika sisi anao mchango wa kubadilisha mtazamo wake dhidi ya kitu. Kuna watu ambao wanasema jamaa tukizichapa siku mbili tatu hivi takuwa na heshima. Anasahau katika kuzichapa yeye ndo anaweza akafa.
Na
Unaona hapo?
Kabisa.
hajajua na wengi tunafikiria vita ni kitu rahisi.
Sio rahisi kabisa.
Ukiona watu wanavyolalamika Kongo, wanavyolia bro.
Yeah.
Sio tu wanavyolalamika, ukiona ambavyo wanakimbia, wewe ufikiria hapa da unakimbilia wapi? Yaani unatoka da hapo unaenda wapi?
Vita isikie kwa jirani tu.
Kaka, kweli vita isikia kwa ikija kwako ndugu yangu unakimbilia wapi?
Ikija kwako. Ah.
Ndio maana tunasema ujirani mwema, ukiona jirani anapiga yowe toka nje.
Mm.
Ndio maana Tanzania tumewaita, Rais Samia amewaita, marais wamezungumza, kwa maana ni kama kuitikia yowe la jirani yetu.
Mm.
Ndio jirani yetu.
Tutoe mwito kwa kila mmoja. Sisi tuliopo leo tuko wazima wa afya. Kuna mama mmoja kwenye nani ya Kongo nimeona amekimbia, badala ya kubeba mtoto alibeba mbwa, kaweka mgongoni.
I say.
Baada ya umbali kama kilomita 12 anataka amnyonyeshe mtoto wake sasa.
I say.
Aya.
Ndio kumsogeza mbele kugundua ni
I say.
Ni dogi kalala.
dogi kalala. Unaelewa hapo?
Mm.
Anakumbuka mtoto mmoja kilomita kama 12 na
I say.
Jesus.
Unarudije?
najiuliza urudi wakati ndio mnatolewa sasa kimeumana.
Mm.
Kwa hiyo fikiria hapo, huwezi kujua mtoto inawezekana naye alipata msamaria mwema akambeba, lakini ndio mshapoteana.
Mm.
Mpaka kuja kukutana hapo ni mtoto akumbuke kumbukumbu ya mama, mama akumbuke mtoto.
I say.
Iko sababu kubwa sana ya watumishi wa Mungu kuendelea kuiombea Tanzania.
Hakika.
Mashehe, umeelewa, walimu, kuweza kuweka nchi yetu kuwa na amani.
Mm.
Bila hivyo, dokta, unavyosema vita isikie kwa mwenzako, isije huko.
Naam. Kabisa.
Asante kwa kutufuatilia. Ninaamini leo umefunguka macho. Leo ilikuwa ngumu hii, lazima ukae kwanza umsikilize dokta. Asante.
Asante, shukrani sana.
Ninaamini tukiwa na jambo lolote ambalo tunalihitaji ufafanuzi tutakupata.
Naam.
Na huu ndo msimu wake dokta.
Haina tatizo, haina tatizo.
Haiwezekani?
Mwaka 2025 kuelekea uchaguzi ndo msimu wake.
Okay, safi. Limeisha hilo.
Sawa sawa.
Tukutane wakati mwingine na Mungu akubariki. Asante Anet, lakini pia asante Samsasali. Tukutakie wakati mzuri.